Nzuri inaanza katika mazingira fulani hivi chuoni ambako kuna wanafunzi wakiandamana wakitaka chuo chao kisifungwe. Baada ya habari ile kuwafikia viongozi, viongozi waliamua kuelekea katika chuo kile wakiongozana na kiongozi ambaye anataka chuo kile kifungwe. Baada ya kufika chuoni pale, kiongozi yule alijaribu kuwatuliza wanafunzi wale ili waelewe juu ya sababu ya kwa nini chuo kile kifungwe, lakini wanafunzi wale walikataa, kisha kumfukuza kiongozi huyo kwa kuwa alishindwa kueleza sababu za msingi za kwa nini chuo kile kinafungwa. Baada ya kushindwa kuwashawishi wanafunzi wale, kiongozi yule aliwaamuru askari kuwa wafanye juu chini ili waweze kuwafukuza wanafunzi wale, lakini askari pia walikataa na kumwambia kiongozi kuwa hilo ni jambo gumu, lakini bado kiongozi yule hakuelewa. Kwa kuwa alikuwa amedhamiria kufanya hivyo, aliamuru kuwaleta magwangwe waliovalia nguo za askari ili kuonekana aliofanya hivyo ni askari. Basi magwangwe wale walianza kuwafanyia fujo wanafunzi wale ili wakubali kuondoka katika chuo kile. Kimbembe cha kufa mtu kiliwakuta wanafunzi wale, na ukiangalia askari wale walikuwa bandia tu, tena wagwangwe wa mtaani na wasio na huruma. Yaani wanafunzi walipigika vibaya sana. Baada ya hali ile kuwa ngumu, mwanafunzi mmoja aliwashauri wanafunzi wenzake kuwa wakimbie na kuelekea kwa kaka Michael. Basi walikubaliana na kukimbilia kwa kaka Michael, huku wale askari bandia wakiwafuatilia kwa nyuma. Baada ya kufika kule, magwangwe wanachezea kichapo kutoka kwa Michael kisha kukimbia. Michael baadaye anamfuata kiongozi yule na kumwambia kwamba endapo atakifunga chuo kile basi atamuua. Ili kusalimisha maisha yake, kiongozi yule alishindwa kufanya vile, na kisha kulikuwa na sherehe kubwa katika mtaa wa Michael baada ya Michael kufanikisha kutatua jambo lile. Je, Michael ni nani haswa? Michael Rayappan ni jambazi mmoja mkubwa wa kuogopwa huko Chennai, ambaye huifanya kazi hiyo huku akiwasaidia watu wanaoishi katika mtaa wake duni. Michael ana genge la vijana wanamsaidia kutatua kesi zake mbalimbali zinazotokeza katika mtaa wake. Angel ni rafiki yake Michael wa karibu anayempenda sana, pia ni mtaalamu wa fiziolojia. Amewakataa wachumba wengi tena mbele ya madhabahu kwa sababu ya Michael. Michael ana ugomvi mkubwa na gangsta mpinzani wake aitwaye Daniel. Siku moja Michael akiwa na rafiki yake wa karibu aitwaye Kathir, ambaye ni kocha wa timu ya soka ya wanawake ya Tamil Nadu, wakisindikizana baada ya timu yake kusindikizwa na vijana wa Michael ili kujiandaa na safari yake ya kwenda kwenye mashindano huko Delhi. Wakiwa njiani, Michael pamoja na Kathir ghafla wanajikuta anavamiwa na Daniel na vijana wake, kisha Kathir kujeruhiwa vibaya sana baada ya kuchomwa na Daniel kitu chenye ncha kali shingoni. Kisha Daniel na kundi lake kukimbia na kumwacha Michael akifanya namna ya kumkimbiza Kathir hospitali. Baada ya Kathir kufikishwa hospitali, alifanyiwa matibabu kwa hali na mali, lakini baadaye Michael anapatiwa taarifa na daktari kwamba kutokana na majeraha yale Kathir amepooza, kwa hiyo itachukua muda wa mwaka mzima kupona, jambo ambalo linamhuzunisha sana Michael. Pia linaihuzunisha timu ile, kwani walikuwa wanajiandaa kwenda mashindano huko Delhi. Sasa watafanya nini ikiwa kocha wao kakutwa na balaa hilo? Mabinti wale wanamzongazonga Michael huku wakimlaumu kuwa yeye ndiye amesababisha yote. Akiwa katika hali mbaya, Kathir anaiomba TNFA kuchukua nafasi yake kwa kumtafuta kocha atakayesaidia timu ile. Kiongozi wa TNFA anakubali kisha kumuuliza kuwa sijui ni nani kocha bora ambaye ataweza kuisimamia vizuri timu ile. Kathir anamjibu na kumwambia kuwa kuna mtu mmoja tu aitwaye Bigil ndiye anayeweza kuwa kocha bora. Sasa Kathir anaanza kumsimulia kiongozi yule kuhusu Bigil. Miaka 7 iliyopita, Bigil ambaye ni Mike wa sasa alikuwa mchezaji anayetegemewa sana katika timu ya Tamil Nadu. Bigil, Kathir pamoja na timu yake walichangia kwa kiasi kikubwa timu yao kupata ushindi. Baba yake anaitwa Rayappan ambaye ni bosi wa uhalifu ambaye alikuwa na ugomvi na jambazi pinzani Alex ambaye pia ni baba wa Daniel. Licha ya Rayappan kuwa gangwe, lakini hakutaka kabisa mwanae Bigil ajihusishe na masuala ya ujambazi, bali siku zote alihimiza sana Bigil kuendelea na soka, yaani hakutaka kabisa Bigil awe jambazi kama yeye Rayappan. Kutokana na ubora Bigil katika soka, Bigil alifaa kabisa kuingia katika mashindano ya kimataifa, lakini kutokana na rekodi za baba yake juu ya uhalifu, Bigil alishindwa kuchaguliwa. Bigil aliposhindwa kuingia IFT kwa sababu ya rekodi ya uhalifu wa baba yake, Rayappan aliingilia kati na kulishughulikia suala hilo.
huku akitumia kila aina ya mbinu kumshawishi rais wa AIFF Bwana Sharma kwa hali na mali. Naye alikubali na kumruhusu Bigil kujumuika na wenzake huku akiwa moja ya wachezaji wa kutegemewa katika timu yake iliyokuwa ikijiandaa kimataifa. Wakati huo Bigil akiwa amejuana na kuwa karibu na Angel. Je, ikiwa Bigil alikuwa anapenda sana soka na sio kingine, ilikuwaje akajiingiza kwenye masuala ya ujambazi na wakati baba yake hakutaka kabisa kumwona mwanawe anajishughulisha na mambo yale? Sasa licha ya juhudi za Rayappan katika kuhakikisha mwanawe anakuwa mchezaji bora zaidi ambaye anaweza kuleta furaha kubwa kupitia soka, ndoto za Bigil zinakatishwa baada ya kushuhudia Rayappan akiuawa na kuchomwa kisu na Alex pamoja na Daniel wakati tu Bigil alipokuwa kwenye treni akijiandaa kuondoka kuelekea katika uteuzi wa timu yake katika mashindano. Bigil baada ya kumwona baba yake akiuawa kikatili, alishuka kwenye treni kisha kujaribu kupambana nao huku akisaidiana na vijana wa baba yake, na alifanikiwa kumuua Alex mbele ya Daniel, na Daniel akiondoka baada ya kuhofia kuuawa. Tukio lile lilimfadhaisha sana kila mtu aliyeshuhudia, hasa Bigil na Angel ambao pia walikuwa mashuhuda wa tukio hilo. Kila mmoja alifadhaika na kupelekea maisha ya Bigil kubadilika ghafla. Yaani kuanzia siku hiyo Bigil alifutilia mbali ndoto yake ya soka na kuwa kiongozi mpya wa kundi la baba yake. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Bigil kuwa gangwe Michael ambaye anaogopa sana na wapinzani wake. Hii yote ilikuwa simulizi ya Kathir kwa kiongozi yule. Kathir aliendelea kusema baada ya jambo hilo kutokea, Kathir pamoja na wenzake walielekea kwenye mashindano yale, lakini hawakufanikiwa kushinda. Baada ya kutoka kule, Kathir alikutana na Michael na kumweleza yote yale yaliyojiri. Kisha Michael alimwambia kuwa achague vijana wa kike na wa kiume ambao wana ndoto za kucheza mpira na wafundishe. Endapo itatokea shida yoyote, haswa kuhusu mahitaji kama pesa na kadhalika, Michael atagharamikia. Basi Kathiri naye alifanya hivyo na kuiandaa timu huku Michael akiwa mwezeshaji mkubwa wa timu hiyo pasipo na vijana wale kujua. Basi yule mzee baada ya kuelezwa alikubali kumtafuta Michael, lakini alijiuliza swali kuwa Michael sijui atakuwa wapi. Wakati huo huo Michael ilikuwa anakabiliana na Daniel huku akijaribu kumuua, lakini kwa bahati ya Daniel alisaidiwa na maaskari waliomzuia Michael, kisha Daniel anapelekwa gerezani. Baadaye Michael baada ya kuelezwa anakubali ombi la Kathir kuiongoza timu ya soka ya wanawake, kisha Michael anaondoka kwenda Delhi na timu ile. Hata hivyo, kutokana na historia yake ya uhalifu, wasichana hao wanagoma kumpatia ushirikiano Michael. Mchezo wa awali wanacheza pasipo kutegemea ushauri wa kocha Michael. Pia baadaye wanamlaumu baada ya kufungwa na timu pinzani ya Manipur. Baada ya kushindwa na Manipur, wakati wakihojiwa na waandishi wa habari, vijana wa Michael wanasema wamefungwa kwa sababu hawana msaada wa kocha, kwa hivyo wanajiongoza wenyewe, jambo ambalo linamkasirisha sana Michael ambaye anaumizwa na maneno ya kashfa kutoka kwa vijana wake. Siku iliyofuata Michael alipanga kujiuzulu, lakini kabla hajajiuzulu, ghafla anagundua kwamba Sharma ndio chanzo cha mambo mengi, yaani ana mpango wa kulipiza kisasi juu ya aibu iliyowahi kumkuta. Ni kisasi gani ambacho Sharma anataka kulipiza kwa Michael na ni kosa gani alilofanya Michael kwa Sharma? Ipo hivi. Kipindi kile Bigil alipokosa nafasi ya kuendelea na mashindano ya kimataifa kutokana na historia mbaya ya baba yake. Kumbe baada ya Rayappan kumfuata na kumwomba Sharma amruhusu Bigil, Bwana Sharma alikataa na kupelekea jambo hilo kumkasirisha sana Rayappan. Kisha Rayappan kuamua kutumia nguvu za ziada baada ya Sharma kutaka apatiwe rushwa. Rayappan baada ya kukataa kutoa rushwa kwa Sharma aliamua kutoka na kumwambia Bigil kuwa amekubaliwa kuendelea na mashindano wakati Bigil asijue kilichojiri. Kisha Rayappan aliamua kutuma vijana wake ili wamkamate Bwana Sharma. Sharma baada ya kukamatwa alipigika vibaya sana, tena kipigo cha aibu, huku akiwa nusu uchi tena chuoni. Na kwa kuwa Sharma alipigika sana, hivyo alitia sahihi na kukubali kuwa Bigil anastahili kucheza. Kisha Rayappan na vijana wake waliondoka na kumwacha Bwana Sharma akiwa hoi pia nusu uchi. Wakati ule hakukuwa na nguo yoyote pengine ili kumstiri aibu ile. Bwana Sharma alitembea njia nzima akiwa amevalia nguo ya ndani, jambo ambalo linamkasirisha sana Sharma, na tangu siku hiyo alipanga kulipiza kisasi kwa Michael. Baada ya Michael kusikia habari ile kutoka kwa Sharma, alifurahi sana na kuhairisha kujiuzulu. Kisha aliwafuata mabinti wale wasiohitaji msaada kutoka kwake na anawashawishi mabinti wale na baadaye kumuunga mkono. Kisha akaanza kuwafundisha kwa mbinu zote adimu, huku akiwa na lengo moja tu la kutoa ubingwa. Huku alifanikiwa pia kuwarudisha wachezaji wawili muhimu wa zamani ili kuongeza nguvu katika timu yake. Bigil anafanikiwa kumrudisha Gayathri, msichana wa Brahmin ambaye aliacha ndoto yake ya kucheza mpira wa miguu baada ya kuolewa na familia ya kifahidina inayoamini wanawake ni kufanya kazi za nyumbani na si vinginevyo. Pia Anita, msichana ambaye moyo wake ulikuwa umevunjika na kukata tamaa, msichana ambaye hakutaka kutoka hata chumbani kwake toka amwagiwe tindikali na mwanamume ambaye Anita alimkataa. Baada ya kufanikiwa kumshawishi mume wa Gayathri na Anita, ambaye sasa anajiamini, haijalishi uso wake umeharibika kiasi gani kutokana na tindikali hiyo. Michael baada ya kuwatengeneza vizuri wasichana wale, lakini Bwana Sharma aliendelea kumtengenezea vikwazo mbalimbali ili timu yake ishindwe kufanya vizuri. Licha ya Sharma kuifanyia fujo mechi iliyofuata kati ya timu ya Michael na Ariana ili waondolewe katika michuano hiyo, timu ya Michael inafanikiwa kuifunga timu ya Ariana na kushinda mechi zote zilizosalia na hatimaye kufuzu fainali ambapo anakutana na Manipur, timu pinzani. Usiku wa kuamkia fainali, mchezaji mmoja wa Michael aitwaye Vembo anatekwa nyara na kudungwa madawa ya kulevya aina ya cocaine na Daniel aliyepewa dhamana ya kuachiwa uhuru kwa lengo la kukodiwa na Sharma ili kuihujumu timu ya Michael ili isitoe ubingwa. Wakati huo huo, Michael anapigiwa simu na kuambiwa kuwa Sandra, nahodha wa timu hiyo, ametekwa nyara na Daniel ambaye anajaribu kumdunga kwa nguvu cocaine. Michael baada ya kufika kwenye himaya ya Daniel, naye anatekwa na kudungwa cocaine. Michael baada ya kudungwa cocaine alijikuta analewa, lakini kwa kuwa moyo wake ulikuwa ni kuhakikisha kuwa timu yake inatoa kombe, anajikaza na kufanikiwa kuwapiga vijana wa Daniel na kufanikiwa kumwokoa Thendra, kisha anamfukuza Daniel hadi nyumbani kwake huku akikusudia kumuua. Wakati Michael alipokuwa anataka kumuua Daniel, ghafla anagairi baada ya kumuona mtoto mdogo wa Daniel. Anabadili mawazo yake na kumwacha Daniel kwa kuwa anatambua kuwa hataki mtoto yule abadilishiwe ndoto yake kama ilivyotokea kwake. Siku iliyofuata timu ya Tamil Nadu ilicheza fainali dhidi ya Manipur. Mechi hiyo ilikuwa ya aina yake, yaani hata wewe ungependa, yaani ilikuwa ya kusisimua. Na baadaye timu ya Tamil Nadu ilifanikiwa kutoa ubingwa baada ya kushinda kwa mikwaju ya penalti. Baada ya kutoa ubingwa huu, Michael na timu yake wanatoa taji hilo kwa Kathir ambaye naye alikuwepo kwenye mechi ile kwa sababu hali yake ilimruhusu kuwepo pale, japo akiwa kwenye kiti chake cha magurudumu wanamkabidhi kombe. Sharma naye baada ya mambo yake kufeli anatoroka na kuelekea nchini Malaysia, na huko anatengenezwa kesi na Michael kisha kukamatwa na dawa za kulevya na baadaye Sharma anahukumiwa kunyongwa. Miezi michache baadaye Michael anaanza kuwafundisha watoto mpira wa miguu na mmoja wa watoto wale akiwa ni mtoto wa Daniel ambaye sasa Daniel amebadilika na hahitaji tena ugomvi na mtu yoyote. Daniel alimwomba Michael amfundishe mtoto wake. Basi Michael alikubali na kumchukua mtoto wa Daniel mbele ya Angel, na baadaye Michael alimuuliza mtoto yule kuwa anahitaji kuwa nani, Messi au Ronaldo? Mtoto yule alijibu akisema anahitaji kuwa Bigil. Basi furaha inatawala kwa Michael na timu yake. Na huu ndio mwisho wa filamu hii ya kusisimua ya Bigil. Niliyekuwasilishia ni mimi Zawad Nawawi. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu. Asante.